Nimefika hapa jijini Dodoma, makao makuu ya nchi, kuweza kutafuta maoni ya wadau, na hii ni kuelekea kwenye dabi ya Kariakoo, Dar es Salaam Young Africans ambao watakuwa ni wenyeji wa mchezo ambao wanakaribisha wekundu wa Msimbazi Simba Sports Club, moja kati ya dabi ambayo inaangaziwa kutazamwa na watu wengi, dabi ambayo ina hadhi ya kimataifa kwa kiasi kubwa. Nipo na mashabiki na wadau mbalimbali wa Simba Sports Club, lakini pia washabiki wa Dar es Salaam Young Africans au timu ya wananchi. Nipo na Blaza hapa, nitapiga naye story kuelekea kwenye dabi ya Kariakoo, Simba Sports Club ambao wanakaribishwa na mabingwa wa kihistoria. Blaza, mambo vipi bwana?
Safi, mambo wasemaje?
Kama kawa, mambo yanasemaje?
Da, tunashukuru Mungu, si upande wako bwana.
Mimi niko fresh kabisa. Wewe shabiki wa timu gani bwana?
Mimi shabiki wa wekundu wa Msimbazi.
Simba Sports Club.
Mnyama.
Wanasema kuelekea kwenye dabi Simba inaweza ikapoteza kwa kiasi kikubwa. Wewe kipi ambacho unacho cha kuzungumza?
Mimi kuzungumza, kwanza kabisa nitapenda kumtanguliza Mwenyezi Mungu kwa sababu yeye ndio muweza wa kila kitu. Jambo la pili, kusema napoteza, siwezi kupoteza tena kwa hiyo ni mara ya tano napoteza kwa mtani. Haiwezekani.
Haiwezekani.
Ninachotaka kusema mimi, tusubiri tarehe 8 ifike.
Tarehe 8.
Na jambo jingine ni kwamba mtani hajawahi kunifunga mimi mwezi wa Ramadhani. Sawa? Mtani hana uwezo wa kunifunga mimi mwezi wa Ramadhani. Kwa hiyo hilo ndo la kwangu hilo.
Hivi ni wachezaji wepi ambao naamini kwamba Simba Sports Club wanaweza wakaisaidia kuweza kufunga kwenye hiyo dabi?
Wa kwanza kabisa Chasambi.
Chasambi.
Afu wa pili Kibudi mkandaji.
Kibu Dennis huyo. Mkandaji kabisa.
Watatu Shabalala.
Shabalala Mohamed Hussein Zimbwe.
Mohamed Hussein Zimbwe.
Elie Mpanzu vipi?
Elie Mpanzu nitamweka watano ila namaliza na Kamara.
Akina Jean Chaza huyo. Hivi wanasema kati ya Simba na Dar es Salaam Young Africans, kwa kweli shabiki, timu ipi ambao nadhani na kocha kipana kwa kiasi kikubwa?
Mimi naamini Simba ina kikosi kipana. Naamini Simba ina kikosi kipana.
Acha basi.
Kwa sababu ile ni timu yangu, siwezi kuizungumzia timu ya mtani au nimzungumzie jirani aliyekuwa jirani, mimi simtambui. Mimi nazungumzia kwangu. Simba mimi ina kikosi kipana na ina uwezo. Ndio maana mimi niko kimataifa.
Kwa kumalizia, kama Dar es Salaam Young Africans sasa hivi wana pointi 58, Simba na pointi 54. Kama Yanga wakipata ushindi, tunaweza tukaondoa moja kwa moja kwenye kupambania ubingwa au bado mtakuwepo?
Hapana, nitakuwa bado nipo kwenye kupambania ubingwa kwa sababu bado nitakuwa na game 5 mbele. Unaona, na kiporo kimoja. Maanake sasa hapo yani itabidi nizichange karata zangu mimi nisipoteze, ila nimuombe mtani apoteze. Ili niweze kuwa bingwa.
Neno moja la mwisho kwa wanasimba wote ambao wako Dodoma hapa na Tanzania nzima.
Kwa wana Simba wote mimi nawakubali sana kwa hapa Dodoma na nchi nzima kwa ujumla. Nawakubali wote.
Jina lako kwa faida ya mtazamaji.
Jina langu mimi naitwa Daudi.
Shukrani sana brother.
Shukrani.
Bana, ni shabiki mkubwa wa Simba Sports Club ambaye tumezungumza naye kuelekea kwenye dabi ya Kariakoo, Simba Sports Club ambao watakuwa ni wageni lakini wenyeji ni mabingwa wa kihistoria Dar es Salaam Young Africans. Nipo na wadau wa habari za michezo, naweza kupiga nao stori kwa kiasi kikubwa. Nipo na brother kwa kiasi hicho, nitapiga naye stori kuelekea kwenye dabi ya Kariakoo. Mzee wangu, mambo vipi bwana?
Salama bara sasa hivi.
Salama tu, mnasemaje?
Hatujambo, nashukuru.
Wewe ni shabiki wa timu gani bwana?
Mwananchi Yanga Africa.
Young Africans. Pengine wanasema kwamba Yanga ina kikosi kipana. Hiyo kauli ambayo inazungumza kwa kiasi kikubwa, Young Africans wanaweza kupata ushindi mbele ya Simba Sports Club kwenye dabi ya Kariakoo, au kipi ambacho unakiona?
Nakiona kwamba kwa Yanga Africa ushindi uko pale pale. Tunaishia pale tulipoishia. Sababu Simba ni wetu.
Ndio.
Hawatusumbui. Hawatusumbui kabisa. Na kwamba huu mchezo ni wa kwetu na sisi ndio wenyeji wa huu mchezo.
Kipi ambacho kinakupa ujasiri wa kusema kwamba Simba huwaogopi kwa kiasi kubwa na ni wenu?
Siwaogopi kwa sababu nimeshafunga mara 4 mfululizo.
Walikupiga 4-1 kama unakumbuka msimu wa 2009 kwenye kombe la FA.
Hiyo ni 2009. Tunaongelea msimu tulionao sasa, tumefunga mara 4 mfululizo. Kwa hiyo ile mechi tunaingia nao kwamba sisi Yanga bado tuko kifua mbele. Wale ni wetu. Na matokeo hapa unavyoona huko mbele kwamba ni 60 na magoli 3.
Okay, pengine ni wachezaji wepi wa Yanga ambao unaamini kwamba hao wanaweza kaimaliza dabi kabisa wakafunga Simba Sports Club?
Kwa mechi hii kwa mchezaji mmoja mmoja pale yuko Max Nzengeli, Pacome Zouzoua, Aziz Ki na huyu mchezaji wetu mpya ambaye ni
Pacome. Jonathan Kangaro Kapele.
huyo naye yuko vizuri. Lakini mchango wa timu ni kwa timu nzima. Kwa timu nzima.
Sasa kitu ambacho kinanipa hofu, anasema kwamba ujio wa kocha mpya wa Dar es Salaam Young Africans ambao ni Melody Amudi inaweza ikawa kama changamoto hivi kwa kiasi kikubwa, kwa sababu bado hajapata muunganiko.
Hamna changamoto, hamna changamoto. Kwanza angalia toka alipochukua timu inafanyaje? Haiyumbi.
Haitetereki tena, iko katika kasi yake ile ile.
Mimi naamini wewe ni shabiki mkubwa wa timu ya Yanga.
Ya.
Lakini natamani uniambie mchezaji mmoja ambaye anaweza akawa hatari ndani ya Simba Sports Club na anaweza akawa zuri kwenye dabi kama wachezaji wa Yanga hawatakuwa makini kwa kiasi kikubwa.
Ni Pacome Zouzoua.
Wa Simba Sports Club, mchezaji mmoja wa Simba.
Wa Yanga, wa Simba.
Wewe ambao unaona kwamba ni hatari.
Sioni ambaye ni hatari pale kwenye timu.
Kina Elie Mpanzu waone?
Hamna, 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 hamna.
Jean Charles au ambaye anagoalkeeper. Kwa kina Ateba wa kawaida, wakina Mkwala, wakina Mavambo, Fabrice Ngoma wa kawaida wote, hata goalkeeper kama Kamara sawa.
Ni wa kawaida sana, wa kawaida sana wale. Wote ni wa kawaida wote wale. Kamara sawa. Kamara ni kipa bora.
Na anaweza kumzidi Diarra unavyoona.
Hamna, hamna, bado.
Bado. Shukrani sana bana.
Haya bana.
Bana, nipo na mashabiki hapa nipige nao story kwa kiasi kubwa kuelekea kwenye dabi ya Kariakoo. Nitamalizia na Bareke, shabiki mkubwa wa Simba Sports Club, kwa sababu na mwenyewe bado ana kitu ambacho anakizungumza. Mashabiki na wadau wanazungumza mambo mengi kwa kiasi kubwa, na story kubwa tunafahamu ni kuelekea kwenye dabi ya Kariakoo, Dar es Salaam Young Africans ambao ni wenyeji wa mchezo wa dabi ya Kariakoo ambao wanakaribisha wekundu wa Msimbazi Simba. Story kubwa ndio hiyo. Nipo na wadau wa soka hapa nitapiga nao story. Brother, mambo vipi?
Mimi sio mshabiki.
Brother, mambo vipi? Mambo vipi brother?
Salama kama kawa.
Kama kaa. Hapa Dodoma unasemaje bwana?
Dodoma ni shwari kabisa.
Wewe ni shabiki wa timu gani kwa faida ya mtazamaji?
Da Yanga Afrika.
Ambao ni wenyeji wa mchezo wa dabi ya Kariakoo.
Ndio.
Pengine unadhani timu ipi inaweza ikapata ushindi kuelekea kwenye dabi ya Kariakoo? Simba Sports Club ambayo itakuwa inakaribishwa na mabingwa wa kihistoria Dar es Salaam Young Africans.
Pamoja kwamba mechi hii itakuwa ni ngumu na ya kukamiana, lakini mwisho yote Yanga Afrika wanashinda. Ndio.
Kipi kinakupa ujasiri wa kusema kwamba Yanga ina timu nzuri na inaweza ikapata ushindi mbele ya Simba Sports Club?
Kwa ubora wa kikosi
Kwani Simba sio bora?
walichonacho Yanga na uzuri wa competition ya timu yetu ya Yanga.
Ndio.
Ndio.
Hivi ukiuliza swali kwamba kocha yupi ambao unaamini ana mbinu kwa kiasi kubwa wa Dar es Salaam Young Africans ambao ni Miloud Hamdi. Kumbuka huyu alikuwa Singida Black Stars, lakini Simba wana kocha ambaye ana CV kubwa Fadlu Davids. Kuelekea kwenye dabi, kocha yupi ambao unaamini ana mbinu kubwa?
Unaweza ukawa kocha una CV kubwa, lakini uwanjani CV yako ikawa haifanyi kile kinachotakiwa. CV ni CV na mpira uwanjani ni vitu vili tofauti.
Wanasema kwenye dabi Yanga waga mnawakamia sana Simba. Hii kauli ni uhalisia kiasi gani kwa kweli shabiki wa Yanga?
Haina uhalisia wote na sio kweli.
Ni maneno tu ya mashabiki.
Ni maneno tu ya mashabiki, na Simba ndio huwa wanakamia Yanga. Kwa sababu kipindi kirefu Simba wamekuwa wakifungwa na Yanga. Kwa hiyo hata mechi ya tarehe 8 ina maana atakayemkamia mwenzake ni Simba na sio Yanga.
Kwa Yanga unaipa asilimia ngapi ya kupata ushindi kwenye hiyo game?
Yanga anaipa asilimia 95.
95.
95.
Simba unawachia 5.
5 tu.
Kipi kinakupa ujasiri wa kusema asilimia zote hizo?
Uwezo wa wachezaji waliopo Yanga Afrika kuanzia goalkeeper mpaka namba 11.